Unajua nimefungulia ile law chamber ili kuletea heshima. Na hasa kwa kutia maanani kwamba wewe ndio umekuwa umegraduate juzi masomo ya sheria, kwa nikajua itakusaidia sana ile. Ajabu. Ajabu sana. Wewe unafanya imekuwa dangulo. Imekuwa sehemu ya kubadilisha wanawake. Ndio sehemu umeona ya kufanyia kuonyesha ufundi wako na nini. That means unataka kunionyesha kwamba mimi baba yako kwamba nimekuwa ni zuzo tu. Si ndio?
Hapana baba. Baba, iko wazi kabisa sisi binadamu tumeumbiwa makosa. Na mimi nimeshakiri kwamba nilikosa. Alafu isitoshe, bwana, ni kitu ambacho tumeshakizungumza huko chini.
Shut up, Peter. Unaongea nini hapa? Tulizungumza, so what? Ha? Hivi hata hujui unakaribia kuwa nani? Wewe unakaribia kuwa mme. Na waheshimiwa wenzangu wote wana taarifa kuhusu hicho. Majaji wastaafu kama mimi na ambao wako kazini wote wanajua swala hilo. Unanivua nguo Peter, unanivua nguo, unanidhalilisha. Unaleta mambo ya kiuni. Na mimi siwezi kuruhusu kitu kama hicho ufanye. Now I'm telling you one thing. Sintotaka tena jambo hili lijirudie. And from today onwards, sintokubali kuonana na wewe mpaka uhakikishe umesawazisha jambo hili. Kabisa. No, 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 don't touch me. Don't touch me. Nini unachofanya?
Baba nisikilize.
Kwa kijinga hapo unataka kushika shika hapa.
Baba nisikie basi. Hamna haja ya kupeana adhabu za namna hiyo. Mimi hili swala nitaliweka sawa. Hakuna shida. Umeona baba? Alafu ile swala la kusema kwamba sio heshima, sikupoteza, sikufedheheka na watu waheshimiwe wenzako halitatokea. Ni swala la kulipangia plan tu baba. Kama huyo hawezekani, basi tunaunda plan, tunatafuta mwanamke mwingine, tunaweka hapo, tunafunga ndoa, tunapanga tarehe hiyo hiyo na ndoa inafungwa vile vile kama ilivyopangwa. Swala kwa limeshaisha. Hamna tatizo mbona?
Peter. Stupid. Unaongea pumba mbele yangu? Hey, bro. Eh? Unaongea maneno gani? Unaongea rubbish hapa. Kwa hiyo unataka kusema kwamba unaweza ukachukua mwanamke yote mwingine, maana unataka kuonyesha wewe ni fundi. Unataka ni uhuni huo. Na wale kote wanachukua kwa kuwasaidia ndoa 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 ndoa. Kitu cha maana kweli hicho? Pumbavu kabisa.
Asante kwa kibao baba. Nafikiri ingekuwa ni vizuri sana hata babu yangu angekuzaba hiki kibao wewe baba. Kwa sababu haki ni ile ile na adhabu ingekuwa ile ile. Mimi ni mwanao. Na ni mwanao ambaye nimefuata kopi na ni nyendo zako zote.
What?
Yes. Baba, mimi nimekurithi mpaka swala la kuwa na wanawake, una wanawake wengine mpaka wengine huwakumbuki. Sasa kwa nini usiwe proud? You should be proud kwamba umepata jembe mwanaume ambaye amerithi kila kitu chako including wanawake kuchezea na kila kitu.
Piga!
Nataka nipige baba. Nipige. Piga huku, piga huku, kitaka piga kokote kule, piga tu niumize unavyotaka. Lakini yes, naongea ukweli hata kama utauma. Mimi na umri wote huu sijai kukaa na mama, simjui mama yangu. Umri wote nilofikia sina mdogo wangu. Do you think this is fair? Nipige baba, fanya unavyotaka, lakini nimekwambia ukweli. Yes, I am your son na nimerithi kila kitu kwako including kubadilisha badilisha wanawake. Mr. Tosh Sina, the honorable judge or whatever. Piga, umize, fanya unachotaka. Tena wala usipate tabu, nataka nikae kimya. Nataka kimya, piga hadi uridhike unavyotaka, piga.
Don't ever talk like this, son.